Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kwa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji hapa mkoa wa Manyara hayatofautiani kama yalivyotajwa kwa general, kama majukumu ya jeshi, ambao majukumu yake hasa ni kuokoa maisha na mali za watu, lakini pia kufanya ukaguzi wa kinga na tahadhari kwenye maeneo mbalimbali ambayo tumeagizwa tufanye kwa kupitia sheria namba 14 ya mwaka 2007 pamoja na kanuni zake za ukaguzi wa kinga na tahadhari ya moto wa mwaka 2008 pamoja na marekebisho yake ya kanuni hizo mwaka 2012 na 2014. Ni makubwa sana kwa upande wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwa hapa mkoa wa Manyara, kwani kwa mfano tukianzia upande wa elimu, tumefanikiwa kutoa elimu maeneo mbalimbali katika wilaya zetu zote tano za mkoa wa Manyara, elimu hii ya kinga na tahadhari ya majanga dhidi ya moto. Na kwa kweli tunaona tumepata mafanikio makubwa sana kwa kupitia hiyo elimu, kwani wananchi wengi wamekuwa na uelewa juu ya masuala mazima ya kujikinga na majanga pamoja na moto, tofauti na ilivyokuwa hapo awali. Kimsingi ni kwamba huwa hatuchelewi kwenye matukio ya moto, ingawaje wananchi wengi walishajenga tabia hiyo kwamba zimamoto wanachelewa, lakini kimsingi ni kwamba hatuchelewi. Sana sana tunachokiona sisi kama Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ni wananchi wengi bado hawajajua namba yetu ya kutupata moja kwa moja pindi inapotokea matatizo kama hayo, aidha itakuwa labda pengine ni janga la moto au dharura ya maokozi ambayo inatuhitaji. Wengi wamekuwa wakihangaika huku na kule mpaka wanakuja kupata namba yetu halisi, labda pengine muda umeshasogea. Lakini kimsingi tunapopata taarifa ya tukio la moto au maokozi, muda huo huo tunaondoka na kuelekea kwenye eneo la tukio. Na kwa bahati nzuri utakuta kwa mfano kwa kama mkoa wa Manyara bado barabara zake hazina foleni sana, bado zinapitika vizuri kwa haraka na kwa wepesi, hivyo inaturahisishia kufika kwenye tukio kwa haraka zaidi pindi tunapopata zile taarifa kwa haraka zaidi. Na kwa eneo hilo tunaendelea kuwashauri wananchi wetu na kutoa rai kwamba wanapopata matukio kama haya, wanapoyaona au yanapowatokea, watumie namba 114 ili kutupata moja kwa moja na sisi tuweze kuwahi kwenye tukio na kutoa huduma stahiki. Ni kweli ukiangalia kuna umbali kutoka labda pengine hapa tuliko makao makuu ya mkoa ambapo ni hapa Babati na kufika wilaya nyingine kama za Simanjiro na Kiteto ambao almost ni kama kilomita zaidi ya 200. Changamoto ndio zipo, lakini kama nilivyokushatangulia kusema kwamba kwa sasa hivi jeshi kama Jeshi la Zimamoto na Uokoaji limejikita zaidi kwenye kutoa elimu, na kwa kupitia ile elimu inatatua zile changamoto au inaondoa zile changamoto, kwani kwa kupitia elimu hata ule wingi wa matukio umepungua kwa kiasi kikubwa, hivyo kuonekana kwamba hata wale ambao wako mbali na kituo kilipo, kwa mfano wilaya za Simanjiro na Kiteto, kutokana na elimu inayotolewa siku hadi siku, hata ile utokeaji wa matukio umekuwa ni kidogo sana, pengine wakati mwingine hata hakuna. Kwa hiyo kuonyesha kwamba pengine hata hakuna tofauti wa wilaya ambayo ambako gari liliko hapa Babati na wilaya nyingine ambako hakuna gari kama Simanjiro na Kiteto, ingawaje bado serikali inaendelea kufanya namna ya kuweza kutupatia gari kwenye hizo wilaya ambazo hatuna magari. Lakini kikubwa zaidi tunachojikita nacho ni elimu. Ukizingatia hata kwa hapa wilaya ya Kibaha, I mean wilaya ya Babati, gari lipo lakini si kwa kiasi kikubwa sana kwamba linatumika sana sana, kutokana na hii elimu tunayoitoa, tunajikuta gari liko hapa lakini hata kwa pengine hata zaidi ya mwezi hatujapata tukio la moto la kuweza kupeleka gari pale. Pengine tukio linaripotiwa, lakini mwisho wa siku wanawaambia tayari tumeshafanikiwa kupambana nalo na tumeshafanikiwa kuuzima moto kwa kutumia vizimia moto vinavyobebeka. Hivyo unakuta matukio mengi yamekuwa yakipungua kutokana na hii elimu tunayoitoa, hivyo kutusaidia kutatua hata hizi changamoto za umbali kuwepo kutoka kituo kilipo kwenda mpaka maeneo ambako hakuna kituo cha zimamoto chenye gari. Upande wa hizi fire clubs kwa hapa mkoa wa Manyara, tunajivunia kwamba ni moja ya eneo ambalo nalo tumefanikiwa na tulianza nalo kama mfano tuone kwamba litatusaidia kwa kiasi gani, na tunaona kwamba limekuwa na mafanikio makubwa sana.
Kwani kwa mpaka sasa hivi tumeanza na wilaya ya Babati kwanza, na mpaka sasa hivi tayari tuna shule 6 ambazo ni mabalozi wa zimamoto. Nikisema mabalozi wa zimamoto ni tunaweza tukasema kwa Kiingereza ni fire clubs, ambazo tunafika pale tunatoa elimu kwa shule nzima, lakini tunakuwa na wale ambao ni kama wamebobea zaidi kwa ajili ya kupokea hii elimu na kuendelea kuisambaza pale shuleni, lakini hata pindi wanaporudi majumbani kwao vile wamekuwa ni mabalozi wazuri wa kuendelea kusaidia hii elimu ya kujikinga na majanga ya moto na majanga mengineyo. Lakini pia kwa upande huo wa elimu, kurusha vipindi redioni kwa ajili ya kutoa elimu kwa wananchi, ambazo ni habari ambazo zinasikika kwa wananchi wengi wanaosikiliza hizi redio. Na kwa bahati nzuri kila Jumatano kwa wiki mara moja, ambayo ni kila Jumatano tunarusha kipindi cha takribani lisaa moja. Elimu tunayotoa sasa kwa wanafunzi ni ile elimu ya kawaida ile ya general ya namna ya kujikinga na majanga ya moto, lakini hata hatuachi kugusia namna ya kutumia hivi vifaa vyetu ambavyo ni hizi portable fire extinguishers kwa ajili ya kukabiliana na matukio ya moto pindi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.